Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni.
Mke wangu, kama nilivyokuambia, huyu ndo mdogo wangu mwenyewe. Huyu bwana alikuwa anaishi na mjomba wetu, lakini mjomba wetu ni mkorofi sana. Kwani alikuwa anamnyanyasa, anamtesa mdogo wangu. Sasa mimi nikaona ili nisigombane na mjomba wangu, tusikwazane, bora huyu nimchukue aje kuishi hapa ili tuishi naye, ili mimi na mjomba wangu tuwe salama salimini. Si unaona humu kwenye mikono humu. Yaani hapa ndo anakaribia kupona. Hivi ni vipisi vya sigara. Yaani mjomba wangu alikiwa anavuta anamzimia kwenye mikono yake. Yaani ni mtu ambaye mwenye roho mbaya, ni mtu yani sijui nisemeje yule mjomba. Kwa mimi nikaona ya nini tufikie mbali? Ya nini tuumizane na mjomba wangu? Nikaona bora nimchukue mdogo wangu nije kukaa naye mimi mwenyewe hapa kwenye nyumbani. Kwa sababu kama nilivyokuambia toka mwanzo kama sisi tumezaliwa wawili tu. Na hatuna mama, hatuna baba. Kwa huyu ananitegemea mimi na mimi namtegemea yeye. Kwa hiyo bora nimchukue nimlete hapa ili nipambane naye mimi mwenyewe. Hilo tu ndio ombi langu kwako. Kwa hiyo umpokee mdogo wangu ili tuishi naye hapa.
Hasa mme wangu, kama unavyojua tunavyoishi hapa, haya mazingira yetu, atakaa wapi au atakuwa anaishi vipi eh?
Swala la kukaa wapi huyu hilo niachie mimi. Sawa. Kikubwa tu abaki hapa tuishi naye ili tumnusuru na manyanyaso na mateso.
Sawa mme wangu, lakini kama unavyojua hapa nyumbani, kazi za nyumbani siwezi kufanya mwenyewe. Natakiwa awe ananisaidia kama kuosha vyombo, kufagia uwanja, kufua, asikae tu bure. Si unanielewa mme wangu?
Huyu mdogo wangu sina shida naye wala sina shaka naye. Kuhusu kukusaidia wewe kazi, kuchota maji, kazi zote anafanya. Yaani huyu chochote utakachomwambia yeye anafanya, hana shida. Mimi namjua vizuri sana mdogo wangu. Yaani ondoa shaka katika hilo. Sawa?
Chochote nitakachomwambia eh?
Huyu yani chochote utakachomwambia yeye anafanya, hana shida.
Basi umesikia shemeji yangu. Chochote nitakachokwambia unatakiwa ufanye, sawa?
Sawa.
Karibu, kuwa na amani.
Sawa, kwanza ondoa shaka shemeji yangu kwa chochote blaza alichokwambia sitokuangusha kuhusu hizi kazi, mambo ya kuchota chota maji sitokuangusha. Lakini nashukuru kwa kunipokea kuja kukaa hapa. Nashukuru sana kwa usamaria wako mwema.
Sawa.
Mambo shoga yangu.
Poa udugu, niambie.
Mbona umelala mchana wote? Kuna majanga?
We acha tu, si wewe shemeji yako. Yaani kaniletea si mdogo wake kutoka wapi huko, eti anataka tuishi naye humu ndani. Hivi jamani kweli?
Nyumba hii chumba kimoja na shemeji.
Sielewi.
Shemeji wa udugu. Unaweza ukapita naye?
La kutokea lipi tena?
Udugu, dunia imebadilika, mashemeji wenyewe hawa sasa hivi. Kakuvizia umeenda kuoga umerudi.
Amna lolote.
Haya, tuachane na ndugu. Nina jambo langu. Naomba niazime nguo.
Hapana shoga yangu. Nilikuazima nguo yangu mpaka leo hujairudisha. Si unanielewa? Hivyo tena leo nikupe tena nguo. Sio poa.
Ni stili udugu wangu, ni stili leo mimi ninashengesha udugu, nitafanyeje leo jambo mambo pambe leo nitafanyeje? Niazime. Narudisha leo hii hii narudisha.
Nitakuazima kulinda huo ushoga na udugu. Sema sasa. Tulia. Nataka nguo zangu zote zirudi. Yaani hii nakupa leo na ile nakupa siku hizi, unanielewa?
Mimi ndo maana nakupenda. Unaga baya.
Mke wangu, mbona umepooza sana? Shida nini?
Shida unaijua mume wangu.
Mimi ningejua nisingekuuliza.
Unaijua shida ni mdogo wako. Yaani ananitia mawazo kweli.
Sasa mdogo wangu anakutia mawazo ya nini? Eh? Au kuna kitu amekukosea?
Hakuna alichonikosea, sema ndio kama tulivyoongea pale kwamba yaani mdogo wako anaona mimi kama ananibana yani.
Mke wangu, mdogo wangu kabisa unajua kwamba analala pule store. Kwani shida iko wapi?
Sasa kama analala store, unajua mimi nishazoea chukua wenyewe. Afu tena unaniletea tena mtu mwingine nakuwa sina hata uhuru jamani.
Mke wangu vumilia kidogo. Unajua mimi sasa hivi mambo yangu hajakaa sawa, sawa? Mambo yangu yakishakaa vizuri, nitampangia chumba. Kwa hiyo vumilia katika siku mbili hizi, niweke mambo sawa, nafikiri kitu kitakuwa kama ninavyokuambia. Wala usijali kwa hiyo.
Inachukua muda gani?
Ndani ya wiki hii tu nafanya michakato ili nimpangie chumba.
Iwe kweli. Yaani usipofanya hivyo utanikwaza.
Usijali mke wangu. Nitafanya hivyo, sawa mama?
Sawa.
Usijali mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
I don't want peace. I want problems always.
Tegemea kama utakuwa na kenzi tamu kama mimi. Yaani na kenzi tamu la kumzidi hata kakako.
Amna shemeji, mbona kawaida tu.
Usiniite shemeji bwana.
Sasa nikuite nani?
Niite Zuu au Zuu Mshangazi, almaarufu ndio jina langu.
Sasa kukuita hivyo, kwa mfano siku nimekuita afu blaza katokea, inakuwaje?
Kwani ni mtoto kwamba huwezi kumuona kakako na kuonyesha ile jina?
Mimi namheshimu sana blaza wangu.
Unamheshimu ndio, lakini hata mimi nimekupenda. Yaani unajua nilikuwa nakusikia sana. Yaani nilikuwa nakusikia tu kweli. Tena kama ile tabia yako ulikuwa unakimbia uoshi vyombo, ufanye usafi, yaani nilikuwa nakuchukia. Sema yani leo ulivyonipa ile penzi lako, yaani nimetokea kukupenda. Nimekupenda sana.
Basi sawa, lakini hili jambo tulifanye mara moja moja sana, kwa sababu blaza akigundua itakuwa mimi umemtengenezea jina baya kwa blaza wangu, si unajua.
Haiwezi kuwa mara moja moja, mara moja moja. Mimi nataka iwe kila siku, sio nikwambie, sawa? Yaani vile kaka kumuona anatoka ile asubuhi unaondoka. Uwanja ni wa kwetu. Iwe mara moja moja kivipi?
Hiyo tunaweza siku tukafumwa, alafu yakawa mambo makubwa. Ipo siku tunaweza tukafumwa. Mama akwambia iwe mara moja moja kwa siku.
Mimi kakaako akiwa anataka kurudi nyumbani lazima nipige simu. Mke wangu narudi. Kwa hiyo yani kusema masuala ya kufumaniwa sio kufumu haitaweza kujitokea na kulinda.
Basi sawa. Basi umesikia Zuu Mshangazi. Nikisi basi mimi niende, si unajua blaza ndo mida yake ya kurudi.
Mbona umeharaka? Muda bado.
Ndo mida ya kurudi. Hapo ungenikisi mimi niende.
Sawa.
Nashukuru.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni. Anawahadaa Vijana kwa ahadi hewa, baada ya kura kupita anajifungia jumba la fedha, anajifanya mfano wa kuigwa kanisani, usiku ni shetani anazurura gizani. Jamii inalia, yeye anapanda gari jipya. Mjumbe msomi, kumbe elimu haijamjenga. E Mungu, ona machozi ya watu, haki imenunuliwa kwa bei ya aibu. Elimu bila maadili ni hatari, inaumiza zaidi kuliko ujinga wa kawaida. Mwisho iwe ya juu zaidi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anazuru.
Bwana mkubwa, nimekusikiliza kwa umakini sana na stori yako imenisikitisha sana. Yaani stori yako inataka kufanana na movie moja, tamthilia moja hivyo naita The Rebuke. Wamecheza wa Nigeria. Yaani umenisikitisha kiukweli. Mimi kwa upande wangu nimetizama, nimeona, nimechambua, nimeona huyu, namuona huyu mdogo wako. Huyu ndo mwenye matatizo. Ushanielewa? Na huyu atapata adhabu ya fimbo 12 hadharani, watu wote wanaona, kijiji kizima kinaona jinsi anavyopata adhabu. Si tunaelewana? Alafu la pili, huyu huyu tukisema tumpeleke polisi anaweza akatuletea, yani baadaye ukaja na huruma. Unajua kaka, yeye unakuwa na huruma huruma fulani, unamhurumia, alafu mwisho wa siku ukajikuta hela na kutoka kwenda kumtoa kwa polisi. Kwa huyu polisi asiende, huyu apate adhabu basi. Na la pili, huyu mke wako huyu ndio mwenye matatizo ya pili, yani huyu ndio anasababisha matatizo ya pili, kwa sababu huyu anajua kabisa kama huyu ni mdogo wake mume wangu, kwa nini atoke na yeye? Umeelewa? Kwa hiyo huyu hapa, huyu dawa yake umpe talaka. Kama utampa talaka moja, maana yake utaweza kumrudia. Ukimpa talaka mbili pia unaweza kumrudia, lakini kwa masharti. Ukimpa talaka tatu, maana yake humrudii tena mpaka aolewe na mtu mwingine, alafu ndio umrudie. Labda mtu mwingine yule amuache, alafu wewe ndio umrudie.
Mjumbe, mimi hicho ndicho kinachoniuma sana.
Sasa
Huyu mimi ni mdogo wangu wa damu, na wapo mimi ni mke wangu, afu nampenda sana mke wangu. Inaniuma sana mjumbe.
mimi mwenyewe inaniuma sana kuona huyu mdogo wako yani ndo kawa mtu wa kwanza kupewa na mke wako, imeniuma sana. Sasa huyu bora umpe talaka tatu, umwache moja kwa moja mpaka aolewe. Yani hivyo yani wengine wapate hivyo, yani hivyo.
Hivi mjumbe, nikuulize swali, hivyo umekuja kubomoa ndoa yangu, umekuja kujenga? Mbona sikuelewi?
Mimi hapa mimi si mjumbe msomi, natumia usomi wangu, intelligent yangu. Nimedadavua nikagundua unye huu mnamuonea. Nyi wawili mnamuonea huyu. Na kama mnamuonea, mimi siwezi kukubali kuona mwamba anaonewa afu mimi naona huyu nimetoka naye mbali ujue. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, ukimpa talaka moja huyo utakuwa kama kazi bure, unampiga bendera afu kesho kutwa unamrudia, ex harudiwi, anakupiga tukio jingine. Kwa hiyo huu mpe talaka tatu na wengine wapate.
Yaani mimi hapo nilichokiona mjumbe, kwa sababu ulinitongoza nikakukataa.
Wewe mimi sijakutongoza bwana. Nikutongoze kwa sababu gani? Nikutongoze kabisa, najua kabisa huyu mke wa rafiki yangu na kutongoza. Hata kama nimekutongoza hivi, tutumie tu akili ya kawaida. Kwenye kikao kama hiki hapa ndo naleta mada za mjumbe msomi kweli? Eti mimi nimekutongoza kweli? Uko serious wewe? Are you intelligent in your mindset evolution?
Lakini mke wangu, huu ugomvi ni mimi, wewe na mdogo wangu. Swala la mjumbe linafuata nini? Kama mjumbe kakutongoza ni huko, sio hapa. Mimi
Swala la mjumbe.
Ngoja, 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 ngoja. Umesema mjumbe kakutongoza? Wewe umemtongoza mke wangu?
Yaani mimi sio kama nimemtongoza mke wako. Inawezekana pia nimemtongoza, lakini nani hatujafanya chochote mimi na mke wako mpaka sasa hivi hamna chochote kilichotokea. Hamna tukio lolote bado limetokea.
Kwa hiyo wewe umemchukua mke wangu, si ndio?
Mke wangu, niambie ukweli. Amekutongoza hajakutongoza?
Kanitongoza ndiyo, sema nilishindwa tu kukwambia. Yaani kanitongoza zaidi ya mara hizo tatu, nimemkatalia. Uongo mjumbe, uongo.
Mara tatu?
Ndio.
Nimekutongoza mara mbili tu, mara tatu hiyo vipi? Acha kuongea uongo.
I don't want peace. I want problems always.
Nimemtongoza mara mbili tu.
Mara mbili tu?
Alafu hatujafanya chochote, hamna chochote kilichotokea, ni kumtongoza tu, niko katika kujifunza. Unajua kuna sisi tukishafika umri fulani unajifunza, je, madini yapo au hamna. Lakini sio kihivyo kama anavyofikiria yeye. Wewe mimi rafiki yangu siwezi kukusaliti. Nimemtongoza mara mbili tu.
Mara mbili tu.
Mara mbili tu.
I don't want peace.
Subiri.
I want problems always.
Nani akusubiri?
Mjumbe nao unaenda wapi?
Nifala hapa.
Mjumbe, jamani.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, sio leseni ya dhuluma mama. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni.